Sana kuzungumza hapa lakini muda wangu haupo, na mimi napenda kwenda na muda kwa sababu maharusi mna jukumu lingine. Naomba maharusi pamoja na wasimamizi wenu msimame sasa. Nitaomba kukuuliza bwana harusi, naomba yule ambao una maiki ya karibu utampatia. Na kuuliza swali bwana harusi, jiweke sawa. Gift, unampokea mwanamke huyu kuwa mke wako au usimgeukie? Gift, unampokea mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu.
Ndivyo nitakavyofanya na Mwenyezi Mungu anisaidie.
Utampenda na kumsaidia wakati wa uzima, ukiacha wengine wote, utakaa na huyu peke yake tu maadamu mnaishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya na Mwenyezi Mungu anisaidie.
Amen. Pigia Yesu makofi. Swali kwako bibi harusi. Je, Magreth, unampenda mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu?
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Utamtii, utamtumikia, utampenda, utamheshimu na kumtunza na kumsaidia wakati wa uzima, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu maadamu mnaishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya na Mungu anisaidie.
Amen. Chapia Yesu makofi. Nadhani kanisa wote tumesikia na tumekuwa mashahidi juu ya jambo hili. Sasa bwana harusi pamoja na bibi harusi mtapiga haya, mtageukiana sasa. Mwangaliane tu, msisogeleane. Bado sijawapa mamlaka. Tazamane tu, maana baada ya muda sio mrefu kwa ya shamra shamra sana ndo niliona bibi harusi anaimba kama malaika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Naomba umshike mkono, tashikana mikono, sogea kidogo mbele. Shikana mkono sasa. Mkono wa upande huu unaenda kule. Ehe, namna hiyo. Mwangaliane vizuri ili kama kuna mabadiliko hapa hapa tuyafanye kabla hatujaenda kukutana, maana ukiingia hapo baba ni kifo kinakutenganisha. Bwana, Biblia imeandika hivi. Hiyo Biblia imeandika hivyo, ni wewe hujaisoma tu vizuri. Biblia imeweka wazi kila kitu. Bwana harusi, ni wewe sasa unaenda kuzungumza maneno haya. Naomba mic ipo karibu. Mimi Gift
Mimi Gift
nakupokea wewe,
nakupokea wewe,
unamtaja jina lake,
nakupokea wewe Magreth
kuwa mke wangu wa ndoa, niwe na wewe tangu leo,
kuwa mke wangu wa ndoa, niwe na wewe tangu leo,
niwe na wewe tangu leo hivi
niwe na wewe tangu leo hivi hata milele,
hata milele, katika maisha mema yote atakayotupatia Bwana Mungu
katika maisha mema yote atakayetupatia Bwana Mungu wakati wa uzima, nitakupenda na kukutunza mpaka kufa
wakati wa uzima. Nitakupenda na kukutunza mpaka kufa kwa amri takatifu ya Mungu.
kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
No, na kwa hiyo nakupa nadhiri yangu. Sasa ishia hapo, alafu utaniambia kile ambacho mnacho. Patie bibi harusi, patie bibi harusi mic. Pete wewe iweke kwanza, kama kuna chochote, kama kuna kakitu unacho wewe katunze tu, alafu nitamshtua saa yako. Bibi harusi, bibi harusi, wewe sasa utasema mimi, alafu utamtaja mume wako ambaye ndo anaenda kuwa mume wako sasa hivi. Bibi harusi, mimi nakupokea wewe
Mimi Magreth nakupokea wewe Gift
kuwa mume wangu wa ndoa,
kuwa mume wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo hivi hata milele, katika maisha tunayoanza hivi leo.
niwe nawe tangu leo hivi hata milele. Katika maisha tunavyoanza hivi leo,
Nitakupenda na kukutunza,
nitakupenda na kukutunza,
nitakutii mpaka kufa kwa amri takatifu ya Mungu,
nitakutii mpaka kufa kwa amri takatifu ya Mungu,
na kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
na kwa hivyo nakupa
E Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Amen. Chapia Yesu makofi. Mtakuwa na ishara gani sasa ya bwana harusi? Utakuwa na ishara gani ya kumwahidi Magreth kwamba kiapo ulichokifanya mbele ya mashahidi haya, hilo agano litasimama kwa ishara ipi? Hakuna agano bila ishara. Ili muapiane na mtu, kuna wengine wanakata damu. Sasa hatujui atakata damu yake amwambie lamba, hatujui. Ni agano gani au ni ishara gani ya kusimamia ile agano ambalo umelikiri mbele ya watu?
Takuwa na pete ambayo ni hii hapa.
Aha, tumchapie Yesu makofi sasa. Ametoa hichi kitu, amesema kinaitwa pete itakayokuwa ishara. Agano amelitamka, hata asingetoa hii pete bado ameshatamka, si ndio eh? Mbele ya mashahidi wengi ambao ni sisi pamoja na malaika. Lakini anasema kuna zawadi amekuja nayo kama ishara ya kiapo chake, kwamba pete hii itakuwa shahidi, na watu wote kupitia pete hii tunakuwa shahidi kwamba anampokea Magreth kuwa mke wake halali wa ndoa kama alivyokiri maneno hayo. Amen. Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, pete kwa nyakati tunazoishi imekuwa kama ishara ya uaminifu katika maisha ya wanandoa. Pete hii ni chombo kilichotengenezwa katika viwanda vya wanadamu. Baba, tunaipokea leo na tunaileta juu ya madhabahu yako, kwa sababu ndio imetolewa kuwa kama sehemu ya ishara. Tunaitakasa kwa damu ya Yesu, tunavunja kila agano la kibiashara, nasi tunaigeuza kuwa ya gifti kwa ajili ya kuwa ishara yake kwa mpenzi wake wa moyo na mke wake wa ndoa, ambaye leo anaenda kumtoa kuwa mke wake. Sasa naomba kupitia pete hii kama ilivyo na mzunguko usio na mwisho, maisha yao yakawe hivyo na yakawe na amani katika jina la Yesu. Amen.